Sa mnachokitaka nini? Hali yangu majinuni tu.
Dori, naomba unifiche tafadhali. Naomba unifiche. Kuna mzimu unakuja unaniwinda.
Wewe Wenge, niachie. Mzimu upi huo unaotaka kukutafuna?
Nipeleke ndani kwanza, nitakusimulia. Maanake hapa nje sio salama kabisa.
Nimesema niachie bwana. Mzimu upi huo unaoona wewe peke yako? Eh? Hebu tulia, au ndo mawenge? Natoka lini umeanza kuona mizimu? Umekuwa mganga?
Haki ya Mungu Dori, nimemwona mtu aliyekufa anatembea njiani.
Umemwona nani?
Mama Hadija, na nimemwona akiwa mzima wa afya.
Ama kweli wewe Wenge, au una njaa?
Haki ya Mungu Dori, usinidharau. Nimemwona kweli Mama Hadija wakati naelekea nyumbani. Yaani nimestuka nusu kuzimia, lakini nikasema haya miguu niokoe.
Hivi unajua Mama Hadija amekufa? Unawezaje kumwona mtu aliyekufa? Umekuwa mganga Wenge. Na ndio maana nakwambia kama ujala nikupe chakula. Ukute una njaa imekubana, ndio maana unaona marehemu.
Da! Dori, ndo niamini kiasi hicho?
Hakuna vitu kama hivyo. Na ukiendelea na hayo mambo ndio mwanzo wa kuwa mchawi. Ehe, na shati liko wapi? Mbona leo kifua wazi?
Sijui nini kimenitokea. Yaani sielewi ni nini. Ila mimi siendi nyumbani. Siwezi kukaa peke yangu nimsubiri anitokee.
Na hapa sio pa kulala, lazima utaenda kwenu. Alafu we ni mtoto mdogo sana, acha kuendekeza mambo ya kishirikina. Pumzika pale nikusindikize.
Vipi mjomba? Nakusalimia lakini mzee.
Katika kijiji hiki hata nikikosa salamu yako sipungukiwi na chochote. Sioni umuhimu wa salamu yako. Kama ukiamua kunirushia ngumi unanirushia. We mtoto mkubwa mwenzangu.
Sasa zile hasira za jana ndo umeziweka mpaka leo moyoni mzee wangu. Mjomba, mimi niko hivi, ukinikosea nikishaongea ndo imeshaisha hiyo. Mimi sina tabia ya kuweka mambo moyoni kama mtoto wa kike.
Hujaweka vitu moyoni kwa sababu sijakurudishia panchi hata moja. Hivi ungeamka umevimba wewe, ungeongea unachoongea sasa hivi? Au tuseme ungenitoa meno, ungenipa hayo meno yako? Kuna vitu vingine angalia Baruti. Unataka kuniharibia reception yangu kisa huyo Salma? Nimechoka isemi.
Sawa, samani sana. Zile zilikuwa ni hasira tu. Naomba unisamehe sana mzee wangu.
Hamna, we muendekeze tu huyo mwanamke wako. Unachokitaka mwisho wa siku utakipata.
Sasa mjomba, tuachane na hayo. Nilivyokuona hapa nikasema nikushirikishe kitu, wewe ndio unaweza kutusaidia.
Kitu gani kijikomia cha kukusaidia? Labda chai, chakula, hivyo ndo naweza kuvisaidia na wala sio wewe Baruti.
Kaka yake Salma ameshikiliwa na mwenyekiti kule kituoni. Tumejaribu kumtoa lakini imeshindikana. Sasa nikasema kwa kuwa wewe ni mtu wa karibu sana na mwenyekiti, unaweza kutusaidia kumtoa kama ukiongea vizuri na viongozi wa pale.
Nani awasaidie? Mimi. Yaani kijiko mimi nitoke hapa mpaka ofisini nikahangaike kumtoa Ima. Si bora huo muda niutumie kutafuta mademu. Kwa shida zote nazo nitafutiaga mdogo wake mpaka nachezea vikombe. Alafu bado nihangaike na familia ile. Baruti, kila mchuma janga ula na wakwao. Na kwa kuwa hiyo familia imeamua iwe ya kwako, basi hilo janga chumeni yote. Ila mimi usinishirikishe kabisa.
Lakini nimekuomba mjomba.
Sitaki hayo maombi yako. Tena usinifanye niende nikamtilie majungu ili asitoke kabisa.
Sawa kama umeamua tuishi na roho hiyo. Ila wewe mwenyewe ukumbuke majanga yako tunavyokusaidiaga. Na huyo Salma ndo alikuwa anakuletea chakula hospitali. Ila maisha ni kama gwaride. Ipo siku tu.
Potele ya pwete, dua la kuku alimpati mwewe.
Haina shida mwewe. Ngoja nikuache.
Ndio utumie usherukani wako kumtoa huyo shemeji yako. Na hapo bado utakumbwa na majukumu mpaka uone umeingia choo cha kike. Mtoto mdogo kiranga komo.
Mambo.
Poa, sijajua wewe na Wenge.
Ah, mimi niko salama kabisa, ila sijajua tu Wenge ameamkaje.
Vipi? Ana matatizo?
Wala hata umu, ila si unamjua Wenge ni mtu wa mawenge. Jana jioni kaja mbio mpaka hapa nyumbani, hana hata shati. Anasema eti amekutana na mzimu wa Mama Hadija.
Mzimu?
Usicheke Jo, yani alikuja akiwa serious kabisa. Nikasema hata nimtoe kwenye mada hizo, lakini anarudi pale pale. Yani inaonekana ni kama kweli amemwona Mama Hadija.
Ah, huyo usimsikize sana kwa sababu ni muoga. Yaani hata ukimsimulia stori za kutisha hapati usingizi. Sasa na yeye na mizimu wapi na wapi?
Nashangaa kibaya zaidi sasa, mpaka lile shati lake la kila siku amelipoteza na hajui limepotelea wapi.
Eh, kwani alikuwa bado analivaa?
Ndiyo, wewe si unamjua Wenge alivyombaili. Anakuambia akinunua nguo mpya tu anakosa hela ya kodi. Na yeye sasa hakuna dharau asizozipenda kama kufukuzwa kodi.
Mimi kuna nguo niliziacha hapo, nilimsisitiza awe anazivaa. Lakini kama kapoteza hiyo t-shirt, labda kweli ameona mzimu.
Anazingua yule, muoga sana bwana.
Basi poa, asante kwa kunikumbuka.
Haya sawa, na kazi njema. Basi mimi ngoja niende sokoni.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako. Ninajua ni ngumu.
Sitaki mtu. Tokeni wote nje, nitawaita mmoja mmoja.
Jamani.
Mbuzi, mume wake na Hadija kafika leo?
Hapana mwenyekiti.
Sawa, niitie Hadija.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia.
Shikamoo mwenyekiti.
Hadija, ni kitu gani unachonificha kuhusu mamako?
Kuhusu mamangu? Mbona hakuna ninachokuficha?
Hakuna unachonificha eh? Hivi kile kipindi napishana na wewe unasema unaenda Dodoma, ulienda kufanya nini?
Shikamoo.
Nasikia mama yako amefariki kwa Dodoma.
Ndiyo, na ndio naelekea hapa.
Kwa hiyo mlidhani mkimtoa hapa na kumkimbiza Dodoma ndio atabaki salama? Yaani mtu atoe mimba yangu alafu abaki salama?
Nilienda msibani.
Msiba wa nani?
Wa mama.
Una uhakika mama yako alifariki?
Ndiyo. Na kwa nini unaniuliza hilo swali wakati wewe mwenyewe unalijua?
Nakuuliza kwa sababu jana kuna watu wamemwona mama yako hapa kijijini. Sasa nataka kujua mama yako yuko hai hapa kijijini au amekuja kama mzimu?
Mamangu ameonekana hapa kijijini.
Jifanye haujui, ila nakupa onyo. Kama nafsi ya mama yako ipo mtaani kwa ajili ya kusumbua watu, basi itafutie mganga aitulize kabla sijaituliza. Na vile vile kama imekuja kunitishia mimi ili nikuache, kamwe siwezi kukuacha. Kwa sababu ukiyajua ya mbele Na sisi tunayajua ya nyuma. Siwezi kukaa kwenye kiti kizembezembe. Na vile vile kama ulidanganya kifo cha mama yako na amekuja kweli, aisee, basi mtabeba lawama zote nilizozipata juu ya kifo cha mama yako. Mtume!
Mwenyekiti, mama yake Hadija huyo.
Sasa ndugu zanguni, tusije tukakaa tu hapa bila kujua historia ya hapa iliyotokea jana. Sawa? Tumejiachia tu, lakini kama mngelikuwepo tukio lilotokea jana hapa, hakuna mmoja ambaye angekaa na amani hapa. Jana tunacheza draft hapa hivi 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 hivi, jamaa anasukuma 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 anasukuma. Huwezi amini. Yaani mwanangu, kwanza mimi nilihisi manyoya yananisisimka. Nikasema nini, kitu gani hichi hakije kutokea? Lakini kwa sababu mimi nina jicho la tatu, yaani jicho kama kinatokea kitu kibaya unaanza kuhisi, unaanza kuona utofauti, hali ya hewa ina change. Kama kuna kitu kikanituma, angalia huku. Ile natizama hivi, Mungu wangu, huwezi amini, namuona Mama Hadija anakuja, kimbunga sio kimbunga, vumbi sio vumbi, Anatembea chini kwa chini, chini ya ardhi anatifua vumbi. Nikaangalia nikasema, hapa leo tumekwisha. Si mzimu wa Mama Hadija ule. Watu wako hapa hawana habari, hakuna mtu anayejua kinachoendelea, mimi tu. Nikasema hapa ndugu zangu wanakwenda kuumia, inabidi niwaokoe sasa. Nikavaa ule mwili wa Avatar, siko tayari kupoteza ndugu zangu. Nikamtizama Mama Hadija anakuja, nikasema ngoja nifanye kitu. Hamkuwepo, malaika wenu walikuwepo. Nikanyosha mkono nikaziwia. Mama Hadija anakuja, nikaziwia. Nikamwambia wewe na wewe tangulia. Wakakimbia mbio nyingi sana, mbio. Nikasema mimi hapa sasa sitakimbia, nikikimbia huu mzimu utatufuata kule. Ikanibidi nianze kuchimba shimo. Hapa jana kulikuwa kuna shimo hapa. Baada ya kufanya ile tukio nimesawazisha, ndio maana ndio maajabu yenyewe hamwezi kuelewa. Yaani ukisikia maajabu ndio kama haya. Kwa sababu hata hii njia jana haikuwa hivi, palikuwa pametifuka.
Wewe ni Mama Hadija kweli?
Ndo mimi. Kwani umenisahau Zuberi?
Ina maana kweli watu walikuona? Yaani kweli upo kijijini?
Mbona unachanganyikiwa Zuberi? Uamini au? Au ni kwa sababu uliamini nimekufa?
Sio mimi tu, ila kijiji kizima habari zilienea kwamba umekufa.
Ni nani aliyosambaza hizo habari kama sio wewe?
Ni mwanao Hadija. Kwani kuna mtu mwingine aliyokuja kwenye msiba Dodoma zaidi ya mtoto wako?
Sasa kama wewe hukufurahishwa na habari za kufa kwangu, je, unaweza kuniambia ni nani alionitumia watu wa kutaka kuniua?
Watu wa kukuua? Mbona mimi nilisikia chanzo cha kufariki ni kujaribu kutoa mimba. Na ajabu, baada ya taarifa zako kuenea, kila mtu anasema mimi ndiye niliyekuua.
Siku zote chizi akiwa ndugu yako wala achekeshi, ila mtu mzima mwenye akili timamu kama wewe ukijifanya mwendawazimu unachekesha sana. Ninachokizungumza Zuberi unakijua, ila unachonitafuta ni mimi kuvizungumza vitu vyako vya siri. Tena unanifosi nizungumze mbele ya hawa watu zako. Sasa wewe si unajifanya chizi? Nimerudi nikuonyeshe upande wangu wa pili.
Jamani, Mama Hadija karudi. Karudi katika hichi kijiji. Na lengo la yule mama nilivyomuona anataka kuja kuteka hichi kijiji kiwe chake. Sawa? Yaani ana mpango wa kumiliki vijana wote, anatembea kijana by kijana, ananyonya damu, anakwenda kutengeneza ufalme wake kule kuzimu. Sio tunaelewana? Mimi sasa hivi natembea na haka. Kinga, hii ni kinga kubwa sana kwangu. Huwezi elewa. Ila ukikaa karibu na mimi ndo utajua. Kaa karibu na Waridi unukie. Sawa? Sasa mimi nataka niwasaidie wanakijiji. Mnateketea. Nyinyi mnaonaje hili swala? Yaani mtu ameshakufa akazikwa afu akarudi tena. Hicho kitu kinawezekana? Kweli jambo sio la kawaida, sio la kitoto. Hii sio kanyera momo.
Sio jambo la kulisikia ukalifumbia macho, unatakiwa utafakari. Sawa? Na mimi nahisi haya mazingira, yani kwanza hata ninavyohisi harufu inabadilika. Hali ya hewa inazidi kuchange, inakuja kama ya jana, inajirudia, kama inakuja na kutoka. Hebu ngoja.
Oh, hilo ndio dhumuni la kurudi hapa kijijini? Sawa. Na dhumuni lako la kuja hapa?
Nikutaka kujua ni kosa gani lililokusababisha umshikilie binti yangu.
Mwanao kuna mtu ameshirikiana naye kunichafua sana jina. Amenichafua kwamba mimi ndiye niliyekuua wewe. Na kama nisingekuwa imara wala usingenikuta kwenye hichi kiti.
Kwa hiyo unataka kuniambia yuko hapa kwa ajili ya kulipa kisasi?
Hapana, sio kisasi. Hii ni kesi.
Ni kesi? Kesi gani hiyo? Ambayo mshtaki ni wewe mwenyewe. Shahidi wa hiyo kesi ni wewe mwenyewe. Na hata hakimu wa hiyo kesi ni wewe mwenyewe. Hivi Zuberi, viongozi wenzio wote wangekuwa wanatumia mabavu kama wewe, sisi wananchi tungekunywa maji kweli?
Usitake kunifundisha kazi.
Lakini huyu unamshikilia kwa kosa la kukusambazia taarifa kwa umemuua mama yake. Na mwenyekiti, mamake ni huyu hapa, yuko hai.
Zuberi, naomba unitoree binti yangu. Mjukuu wangu amelala siku nzima sakafuni. Ameteseka vya kutosha.
Lakini mkuu, mimi naona hapo ndo kwa kujisafisha kwa wananchi, kwa sababu wamekusingizia vingi sana vya uongo, na sasa vingine ndo hivi vinaibuka walivyosema vimekufa.
Muda mwafaka umefika. Sawa. Mchukue mwanao ondoka naye. Ila msilete tena hii michezo.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia ya kuponya moyo wako.
Mwenyekiti, yani kupitia hili unatakiwa ujisafishe mpaka mauaji ya Mzee Mbonde.
Ngoja tuone.
Yani mauaji yote yafanye yaonekane umesingiziwa kama ya Mama Hadija.
Nyie vipi? Mbona sijawaruhusu kuingia?
Tunaogopa huko nje.
Mnaogopa nini huko nje?
Tumemwona mama yake Hadija.
Ndio muwe mnaacha kuwasingizia watu. Sasa oneni. Leo Mama Hadija huyo, na mnashindwa hata kuniangalia usoni kwa sababu mlisema nimemuua. Haya sasa kiko wapi?
Na siku zote ukweli wa Mungu huwa hauchelewi wala hauwai, ila huja kwa muda mwafaka.
Haya niambieni, shida yenu ni nini?
Sisi hapa ni ndugu zake Naima. Tumekuja kumtolea dhamana.
Hiyo kesi ya Ima nitaisikiliza kesho. Leo nina kikao kirefu sana.
Lakini kaka yupo humu toka jana.
Alafu binti acha mazoea, kuwa mwelewa basi.
Haya, nendeni.
Jamani.
Ninajua maisha ni magumu, kama haujafa una matumaini. Pole pole, usikimbie, usitumie maumivu kama njia.
Baadaye ukipata muda tuonane basi, na zawadi zako za kukupongeza kwa kuwa mzuri.
Baruti, naomba tuondoke, nachoka kusimama.
Hicho kijini kisirani kimekasirika mwenzake kutongozwa. Hivi wewe tukikutaka mimi na Baruti utatuweza?
Baruti, huyo mjomba wako anaongea kauli gani hizo?
Mjomba, unajitoa akili eh? Hivi ni kauli gani unaongea mbele za watu wanaokuheshimu?
Nani alianza kumsimamisha mwenzake? Hivi wewe Baruti akili zangu huzijui eh?
Nisikilize wewe. Si wenyewe hapo tumevurugwa hatari. Alafu tuna matatizo mchele yani. Chunga sana hivyo vitu vyako unavyotuletea hivyo, tusije kumalizia hasira zetu.
Pole